Ya biashara zinazofanyika duniani.
Lakini shemeji, ile jezi ile mbona hata hapa hapa Bongo wanatengeneza ile?
Anahangaika mpaka ana mashabiki 8 mpaka leo, tangu 2008 mpaka leo.
Shemeji, mashabiki wanane vipi? Kuingia makundi.
Target hiyo ni kuingia makundi. Simba hana target hiyo. Simba ana target ya kwenda kucheza finali.
Ah, kumbe. Hapo tu hapo.
Hao wenyewe wakija hapo kwetu wanakohoa kutwa nzima na joto la Dar es Salaam, huenda kwa kuna baridi. Useme nielewa hali. Na miaka mitano hii ninavyoona Simba naweza kadhalika sana.
Kwa nini?
Mimi najua. Sio umeelewa? Wewe kama una hela zako ukanunua timu yako, anzisha timu yako nyingine, utafute ufalme wako.
Ukafanya mzungu.
You know, jezi imetoka bara la Ulaya. Hiyo jezi haijatoka Asia brother. Jezi ya Simba mimi namhurumia yeye maisha yake. Kwa sababu hakuna binadamu yote atakayemwamini tena katika maisha.
Kivipi?
Itakuwa ni binadamu wa kwanza mwenye roho ngumu, hata Hitler ana unafuu. Sehemu ya Yanga kukaa kimya, ujue ni sehemu ambayo kisu kimeingia kwenye moyo kabisa. Wewe jezi ukiiskani na kupeleka moja kwa moja kwenye offside. Wewe Yanga watusubiri uwanjani.
Wasubiri uwanjani
Sio tusubiri uwanjani tufunge, lakini upande wa biashara huku wa Simba, Simba liko usahali nyingine. Simba kama anafungwa kwa mara ya 6 na Yanga, kila kitu kilichofanyika mwaka katika Simba kitakuwa ni zero.
na Yanga.
Sasa hivi ukimwona nang'aa na kitambi kanenepa, utafikiri timu ina makombe 10, 15. Yaani kaisha kwa kama Simba sasa hivi kama Manchester United. Wao hawahitaji nini? Hawahitaji.
Bwana, nimekuja kumwona shemeji yangu baada ya kuona uzi wa mnyama. Yeye alizungumza ya kwamba kama ule uliovuja ndo uzi wa Simba, uingizwe sokoni haraka iwezekanavyo. Uzi ni mkali na anautaka mapema sana kabla ya kufanya harakati zake zote za Septemba ikiwemo Simba Day, ufunguzi wa ligi kuu. Shemeji, umeuona uzi?
Shemeji jezi kali kama nilivyokuambia.
Kwanza shemeji yuko kwenye maeneo yako ya kujidai.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema, tuko kwenye maeneo ya kujidai na leo tuna furaha kubwa kwa sababu kwa mara ya kwanza tangu niipende Simba na tangu ianzishwe Simba Sports Club 1936 hatujawahi kuwa na jezi iliyo bora kama hii.
Ndio. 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 Ah? Ndio. Ndio.
Jezi ya kimataifa. Blaza. Wewe Yanga tusubiri uwanjani.
Wasubiri uwanjani.
Sio tusubiri uwanjani tufunge, lakini upande wa biashara huku wa Simba, Simba liko usahali nyingine. Ile jambo la jana ni dunia nzima imeangalia, vilabu vikubwa vyote barani Afrika vilikuwa vinafuatilia.
Ndio. Ndio.
Au Diadora wenyewe ndani ya Italy na AC Milan, PSG, au nasikia hata na Ufaransa, hata Ufaransa nasikia na PSG na wanatumia jezi ile.
Inter Milan za Diadora.
Ile Diadora. Unanielewa? Inter Milan, Juve, sijui Lazio, wote wanatumia Diadora.
Diadora.
Kwa hiyo ni jezi moja ambayo Simba ameingia kwenye biashara kubwa. Biashara yani jamaa na zaidi ya miaka 80 katika biashara ya jezi. Kwa hiyo sisi tuna furaha kubwa na Simba hawana jambo dogo. Simba amefanikiwa sana. Niwashukuru viongozi wa klabu ya Simba, nimshukuru mwekezaji wetu Bwana Joseph Rwegasira, ni mshukuru pia mwekezaji wetu Mo, lakini kikubwa upande wa kutengeneza brand ya Simba, hilo si hatuna mashaka nalo.
Ndio.
Tatizo libaki ni moja tu ndani ya pitch, na ile yenyewe kilifanya kama alivyofanya huko, basi sisi tutanenepa.
Kwa nini shemeji umesema kwamba Yanga hakusubiri uwanjani?
Yanga kwa mambo ya kimataifa Yanga hawezi kutusogelea hata kidogo. Kwa masuala ya biashara, mambo ya kimataifa haya ambayo dunia inaweza kukujua.
Ah. Ndio.
Hebu jaribu kuambia kama Diadora anaweza akakuposti, kaiposti jezi ya Simba ndani ya bara la Ulaya. Hivi Diadora ana followers wangapi katika watu wanaofanya kazi wangapi?
Wengi.
Sasa ina maana kwamba Simba imejulikana dunia nzima.
Ngoja kwanza hivi shemeji, kwanza Diadora kaposti kweli au unanipiga kamba?
Ingia kwenye peji yao, ingia kwenye peji yao. Dunia si ilikuwa kwenye kiganja, wewe ingia peji tu kwamba wamesha posti jezi so, miongoni mwa vilabu vikubwa vya kutumia jezi ya Simba wameposti.
Ndio.
Jana nilikuwa najaribu kuangalia ndani ya Misri Al Ahly, unani Morocco nao Wydad walikuwa wanajaribu kufuatilia, South Africa walikuwa wanafuatilia. Blaza, hili jambo wewe unaona kama la kawaida, lakini si jambo si la kawaida.
Awe shemeji.
Sehemu ya Yanga kukaa kimya, ujue ni sehemu ambayo kisu kimeingia kwenye moyo kabisa. Wewe jezi ukiiskani na kupeleka moja kwa moja kwenye offside ya nani? Ya Diadora.
Diadora wacha
Wewe unafikiri hiyo fafu utaileta saa ngapi hapa?
kwamba Fafa utaenda
Blaza, ndio nasemaga bwana. Wanasema uhangaikaji wa msomi sio sana uhangaikaji ambaye asiyesoma. Uhangaikaji wa msomi anachelewa tu. Unaweza ukahangaika kwa magunia yako kubeba kwa unamuonyesha 30,000, 40,000, lakini yeye bado anatengeneza mpango. Lakini anapokuja kuingia kwenye channel zake siku hii.
Moja.
Kwa hiyo huyo Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa J-Root Investment Company Limited. Kwa hiyo ni mtaalamu wa masuala ya biashara.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Yaani biashara ya Simba kaichukua moja kwa moja kahamishia Ulaya. Ina maana sisi na Manchester United timu zilizoko ndani ya Uingereza na sisi ni kitu kimoja.
Wacha wewe. Hapa mna Betway, mna Diadora.
Mimi nakwambia mtu aliyesoma kasoma. Huwezi ukabeba CPA alafu ukawa ukafanana Masatu, haiwezekani. Haiwezekani.
Shemeji, kati ya zile tatu ipi ambayo wewe umeona kali?
Jezi zote ni safi. Mimi napenda rangi nyekundu, ni muumini wa rangi nyekundu, lakini imenivutia sana nyeupe.
Nyeupe.
Nyeupe imenivutia mno.
Kwa nini?
Ukiangalia kwa mbali kuna simba fulani yuko hapa anataka kung'ata.
Mbona kakaa vibaya yule? Simba
Simba kuna lini simba akatazama kwa uzuri? Simba ukimwangalia kwenye picha lazima muogope. Simba ukimwangalia vibaya, ukiguza huyo sio mbuzi.
Hiyo sio mbuzi.
Kama huyo sio mbuzi, yeye ni simba. Iwe picha, iwe mwenyewe sio na ujezi, lazima uogope. Kwa jana limefanyika jambo la kimataifa, ni jambo kubwa.
Ndio.
Tumefarijika na kweli amekata kiu yetu iliyokuwa nayo. Mimi nilikuwa miongoni, tulifanya interview mimi na wewe, nikasema aingize zile za kwanza, lakini akasema hapana, nitawaletea kitu chenu. Na jana kweli kaleta jezi bora kabisa.
Lakini mimi naona ile ya pre-season ile kali kuliko hata hii ya jana.
Sasa hapo tumegawana. Hiyo nao wachezaji wajidai kwenye wigo wao na sisi tumekuja kwenye wigo wetu wenyewe. Na sisi tunasema ya kwetu ni kali kuliko ya wachezaji.
Ila na wao wanasema ya kwao kali kuliko ya kwenu.
Sasa tutashindana tunapokutana kwenye watu wengi, nani atapendeza zaidi, wao au sisi? Sasa sisi tunashindana sisi na wachezaji sasa, kwamba nani anayependeza zaidi, sisi au wao? Lakini sisi tuko vizuri kwa sababu tuko watu wengi, wao wenyewe wako 30 tu, hawezi kututisha.
Mimi naomba kitu kimoja, tunataka watu wanisaidie kitu kimoja. Natamani shemeji msimu huu asitoe pesa yake mfukoni kununua jezi. Familia nafikiri mshanielewa. Mzee Masatu unastahili kuvaa jezi zile.
Mimi nastahili kuvaa ile jezi na mimi najua Finest Online ni kampuni kubwa, ina wadau wengi. Swala la jezi ni kitu cha kitoto. Nafikiri leo mpaka kesho tutakuwa tushapata jezi. Ile mimi ile sina mashaka nalo hata kidogo.
Ndio.
Yaani ile mashaka sina, kampuni ni kubwa, wadau wengi wanao mkononi. Sasa sisi ndio wenyewe bwana.
Ndio.
Kuna mchungaji mmoja anasema hivi, yeye ndio meno ya Mungu ya kula sadaka. Akamwambia sadaka za Mungu yeye ndo meno yake ndo ya Mungu ya kula zile nini?
Ile sadaka.
Wewe Mungu anaonekana?
Hapana.
Finest Online ni sisi. Finest Online ni sisi.
Sisi hapa.
Sasa kwa sisi ndio tunataka hiyo jezi sisi tupate sasa.
Lakini shemeji, kwenye ile ambayo limefanyika jana, ukiachana utambulisho wa jezi, sherehe yenu ilikuwa ndefu. Mlaza giza.
Lile jambo kwa kweli lilikuwa ni kubwa, sio jambo dogo, kwa sababu likisha kuwa jambo la kimataifa, kwa sababu pia ratiba hii ya Simba kuchelewa sio wao, ni Wataliano wenyewe, Diadora wenyewe walikuwa na uratibu wao na kuweka mitambo yao nao sawa sawa ndani ya Italy. Na nielewa. Kwa hiyo sisi tungewahi, wale tungewapoteza, kwa sababu wale ndio tuliwapatenda na wao walikuwa wanafuatilia tukio. Baada ya wao kukaa vizuri Italy, na sisi mipango ikawa vizuri, kaambia Azam, toeni picha zenu za mechi zenu, tuwekeni live tuangalie vitu vyetu. Kwa hiyo hatukuwa sisi, ni mapendekezo ya kimataifa ya biashara zinazofanyika duniani.
Lakini shemeji, ile jezi ile mbona hata hapa hapa Bongo wanatengeneza ile?
Ile sio ya KTM ya kwenda kukaa usiku kucha mnamulikiana, leta uzi, badilisha uzi, leta shona, hapo umeweka uzi mweusi, ile ufumua, leta kata mkasi, leta uzi mweupe. Ile haipo. Ile blaza ni binadamu amekaa kwenye nywele ndefu ndani ya kiwanda, watu wameleta kwanza ile jezi imeanzia kwenye karatasi.
Kwenye karatasi.
Lazima ianze kwanza kwenye karatasi, imechorwa, kikatafutwa kitambaa, ikatengenezwa, akatumiwa mwenye oda yake.
Imechorwa.
Vipi hapa? Na hata nafikiri iliyovuja, yule anasema kwamba imevuja, nafikiri ameangalia kwenye ile michoro ya kubadilishana. Sababu jana mkurugenzi alikuwa anasema zaidi ya michoro minne mitatu, wakati mwisho tukasema sasa hapa tuko sawa sawa. Kwa hiyo inaanza kwanza. Kwa sababu ya KTM yenyewe haina nani? Haina mchoro kwenye karatasi. Yeye ni fundi kumpelekea kitambaa kisha akata kisha muelekeza kamaliza. Hakuna masahihisho wala hakuna majadiliano. Anaanza cherehani asubuhi kukisha zinazokatoka kwenye gunia zinakwenda. Kwa sababu zile jezi nyingi hata sisi tulikuwa tunavaa, ukiacha jezi ya mwanzilishi wa kwanza muuzaji wa jezi wa Simba Kassim Dewji, yeye alikuwa anatumia Eurosports. Hiyo yenyewe ni kampuni kubwa duniani. Unaelewa? Lakini Diadora ni kubwa zaidi kwa sababu wana kila kitu. Huenda tena mwishoni tukawa na wanasema nini? Pea au ni suti. Kwamba mchezaji wetu ataanzia jezi Diadora, socks Diadora mpaka kiatu.
Yaani vyote anavyovivaa.
Vyote. Sasa pale ndo thamani ya wachezaji inakuja.
Kwamba kiatu changu mimi natumia Diadora. Ndio ananivalisha soksi, kila kitu.
Soksi, shin guard zile.
Kwa hiyo tunakoelekea kwamba hata unapokwenda kukutana na Al Ahly sasa unakwenda kucheza kwenye, kwa sababu kuna siku kuna mechi nafikiri zinaweza zikapatikana kati ya timu zinazodhaminiwa na Betway zote zikapiga mechi moja katika dunia nzima. Kwa hiyo Simba wakati anashuka kwenye basi lake ana Diadora mpaka chini. Kwa hiyo hata wale timu wote wanakwenda kucheza najua kwamba wanaume. Wanaume.
Sema Yanga wamesema nyie shangilieni tu na jezi zenu. Wao wapo.
Hilo Yanga sisi hatuwabishi, ule ndio utaratibu waliouweka wao, na mimi hilo nalikubali, siwezi kulikataa kwamba watu subirie uwanjani nao furaha yao iwe kwenye kutufunga sisi, lakini upande wa biashara, upande wa matangazo hawezi kusema chochote. Hili jambo wamesha appreciate wenyewe, na Kiingereza tunakijua sasa hivi.
Mnakijua
Shemeji, tuko vizuri.
eh?
Huwezi kuwa na Betway alafu uwe nyuma.
Kiingereza kipande.
Itakuwa na shida. Kwa hiyo kwa wenyewe wamesha appreciate, wamesha accept kama ile ni jezi bora. Ukikubali Yanga ukisikia Yanga anakubali jezi ni nzuri. Ni nzuri kweli.
Sasa amekubali wapi?
Sisi tunakuwa nao.
Si wale wanaozungumza pembeni, mimi sijaona wakisema mbele za watu.
Lakini si wanaogopana? Wewe si unajua wale? Yaani ukibaki naye mwenyewe wote wanakubali. Na sasa ungeshaona umeshafanya zogo tayari hapa katikati ya mji. Unaleta zogo vipi wakati unaskani jezi na kupeleka kwenye website ya nani ya Diadora? Wewe unaonekana akili yako ndogo. Jezi hii haijawahi kupatikana Tanzania tangu 1935. 36 haijapatikana.
Alafu nimesikia kuna mzee mmoja anasema sije jezi za Yanga zinatengenezwa Mkuranga. Nyie
Sasa shida
adhabu yenu inakuja tarehe 16.
tunaweza kukubaliana nao kwa sababu unajua unapokuwa unavaa huna nguo ilikotoka haionyeshi made in wapi, inakuwa ni shida.
Made in JSM.
Sasa atuonyeshe kiwanda kiko nchi gani? Kiko Italy, kiko China, kiko Malaysia, kiko India, kiko wapi? Ile kampuni sasa hatuikatai. Lakini kama ina sehemu ipo nchi yoyote watuambie.
Sasa mimi nimeona juzi watu wanaleta malalamiko pale kwenye kaburi la Hans Poppe, wanachama wenu nao. Wanamlilia Hans Poppe, wanaambia tumefungwa na Yanga toka ulivyofariki, tunafungwa kila siku, ubingwa hatujachukua tena. Mnatia huruma.
Kuna kitu kimoja, unajua umri wako ni mdogo. Wanasema nafsi yao zinatembea na nafsi yao zinaishi.
Ndio.
Mili ndio inakufa, lakini nafsi inabaki inakuwepo.
Inaishi.
Na ndio maana sisi Waislamu tunaambiwa waombeeni dua wazazi wenu, kwa sababu ni walikuwa ni wazazi wema, wamewaleeni. Hasa na yule ni mzazi wetu, yule ni mzazi katufanyia mambo mengi katika Simba.
Mzazi wenu.
Kwa kwenda kumuombea dua, kwa sababu nafsi ipo, sio jambo baya.
Hamjamwombea dua, mmepeleka malalamiko kwamba nyie toka amefariki mnafungwa na Yanga na hamjachukua ubingwa tena. Yale malalamiko sio dua.
Yaani hakuna mtu alikuwa analalamika kwenye kaburi
Ndio, hujamuona?
kwamba kwa nini tunafungwa na Yanga siku.
Anasema toka umeondoka sisi Yanga anajipigia tu.
Sasa yule lile kakosea sasa. Lile kakosea.
Anakosea eh?
Marehemu anatakiwa aombee dua.
Ndio.
Sasa ukimuomba yeye kwa sababu nafsi yake ipo ili aweze kupata msamaha kwa Mwenyezi Mungu.
Sio kwenda kupeleka malalamiko.
Sasa unapofanya namna hiyo inabidi sasa unampa madhambi tena.
Lakini alichosema ni kweli.
Sisi tumekwambia wale Yanga tusubiri tarehe 16 uwanjani, lakini upande wa huko hatuache sisi tutambe. Sisi kazi zetu tunatamba huku.
Wawacheni kwanza mtame.
Sisi acha tutambe tu huku kwanza, jezi yetu nzuri, na ni kweli sisi tunakuwa nazo, tunakuwa wasafi, tunakuwa namna gani, tunang'aa, tunapendeza. Wao tusubirie huko uwanjani na wao wajifurahie kule.
Shemeji.
Lakini nina imani mechi itakuwa nzuri tarehe 16, nina imani hiyo kwamba itakuwa nzuri. Na pressure tumeipeleka kubwa kwa viongozi wa klabu ya Simba. Na mimi sizungumzi uongo, nachotaka kuambia Chagamba, Simba kama anafungwa kwa mara ya 6 na Yanga, kila kitu kilichofanyika mwaka katika Simba kitakuwa ni zero.
Na Yanga. Shemeji mrudia.
Simba anafungwa tarehe 16 na Yanga, uzinduzi, si jezi, kila kitu, hiyo dabi itakuwa ni zero.
Ndio. Dabi hiyo. Ngoja.
Na huenda ukawa na mgogoro mkubwa zaidi kuliko ambao hujawahi kutokea ndani ya klabu ya Simba. Mimi sina kueleza ukweli. Hakuna, yani Simba yote kwa sababu wigo unaofanyika huku, matangazo ya biashara kimataifa, kuibrand Simba, kila kitu ni swala wao viongozi wana wajibu wa kufanya hayo.
Ndio.
Lakini wajibu wa shabiki wa Simba ni kuhakikisha Simba inashinda na anafurahia.
katika vikombe na kufunga katika mechi kubwa za dabi za dakika 90.
Dakika 90 hizo
Hao huku ndo kuna watu wengi zaidi kuliko watu ambao wanavaa tai kufanya mambo
ya kitimu.
ya kitimu. Jana kuna historia moja ilikuwa inatoka
Ndio.
ya mwaka 79 au 74 hiyo, kwamba Simba kafungwa goli 4.
Pale kwa bibi pale. Ndio.
Chido Mwando alikuwa anaitoa jana hiyo kwamba tumepigwa goli 4 na mpaka serikali ikasema tupeleke watangazaji. Tunamaliza hela ya bure, imeshapigwa 4, kuna nini?
Era ya bure washapigwa 4 nyumbani hawa.
Lakini Simba kaenda kapindua meza, kaenda katoka na goli 5. Kwa nini? Ndio asili ya Simba kwenye mechi kubwa. Ndio maana sisi tunashangaa kwa nini Yanga atufunge sisi na kama tunafungwa sisi tarehe 16, wewe utakuja kuniambia tuombe uhai. Tuombe uhai. Kutakuwa na vurugu na huenda na watu wote wakagairi ile Simba yenyewe wakaachana nayo kabisa.
Mkaiacha.
Au watu wakachukua timu yao.
Aidha mgaili au mchukue timu.
Au wagairi hao wachukue timu yao, kwa sababu ni mali ya wanachama, mali ya serikali, ni taasisi inayojitegemea, ina watu wake. Hawawezi kubali kuzalilika tena kwa namna hiyo. Hawawezi Simba kubali. Wakuache wewe unakaa pale tu kwa sababu wewe unafanya biashara, unafanya sisi tunafunga tunazalilika. Hakuna, watu wanachukua timu yao. Watu watakuja kuniambia.
Lakini semeji nyewe wanachama wenyewe mko 18,000 nasikia. Mnatosha kuiendesha Simba hii?
Sasa kama wanaona wao rahisi, mbona waanzishi za kwao wakaacha ya kwetu? Wewe jiulize kwa nini unang'ang'ana na Simba wakaacha, wao si wana hela, matajiri na kila kitu.
Ndio. Ndio.
Kwa nini wasianzishe timu zao? Kwa nini wanakimbilia Simba na Yanga?
Yaani kwa nini wanatafuta hivi ambavyo vishakuwa tayari?
Kwa nini wanatafuta? Wanaona huku kuna watu wengi, huku kuna biashara. Kuna watu wameshahangaika kufanya biashara, wametengeneza sijui Molo United, wakajikusanya kufanya biashara yote ikafa. Simba na Yanga ziko kwenye sayari nyingine brother. Ziko kwenye sayari nyingine. Sio, umeelewa? Wewe kama una hela zako ukanunua timu yako, anzisha timu yako nyingine, utafute ufalme wako.
Ukafanya biashara huko.
Huyo Azam anahangaika mpaka ana mashabiki 8 mpaka leo, tangu 2008 mpaka leo.
Shemeji, mashabiki wanane vipi lakini?
Ana mashabiki 8 tu. Azam ana mashabiki gani?
Azam mashabiki wanane.
Ana mashabiki wangapi?
Mimi mbona wafahamu wengi takriban 100.
Hawafiki.
Wanane
Wako 8 tu. Yanga na nani Azam.
na
Kwa hiyo Simba na Yanga ni tunazungumzia ambayo ni title kubwa ndani ya nchi ya Tanzania. Pia kuna jambo moja mimi nataka ni ili mimi sijalielewa vizuri.
Lipi hilo shemeji?
Shemeji mimi limenikera na hii Karia huenda wanamhujumu.
Lipi?
Kuna namna ya kutaka kuifumua TFF aiunde mpya kwenye safari yake ya kwenda miaka 4 hii ya mwisho.
Lipi hilo? Lipi hilo shemeji?
Kwa sababu gani? Kiakili ya kawaida Yanga na mechi ya kimataifa tarehe 20, 21, 22.
Na moja.
Tarehe zinakuwa mbili.
Ndio.
21, 22.
22.
Simba ana tarehe 19 na 20. Leo Simba anacheza mechi na Yanga tarehe 16. Wewe mwenzangu afadhali unajua mambo ya logistic ya ndege. Unakwenda Botswana, unakwenda Namibia, unakwenda Angola. Connection ya ndege unafanyaje? Na huenda labda ukapita Uturuki ama Addis Ababa, au sio?
Yaani usiende moja kwa moja.
Au kaenda Dubai. Je, hivi TFF sifa yote wanaopewa na Yanga na Simba ya kuwa kwamba ligi bora ya Tanzania ni sisi vilabu viwili tu ambazo zinawakilisha.
Ndio.
Simba kaleta timu 4. Sifa inakwenda wapi?
Kwenye ligi kuu.
Kwenye ligi ya TFF. Mpaka wanaonekana TFF inaonekana kina mpaka na bodi ya ligi wanaonekana, si kwa sababu ya Simba na Yanga. Kwa nini wamefanya zile timu kama mali yao wao wenyewe wanaweza kuzitumia wanavyotaka wenyewe?
Kivipi?
Wamedhibitisha wenyewe kwamba ratiba imebana. Baada ya kucheza mechi 4 za ngao ya jamii tunakwenda kucheza mechi 2.
Ndio wamepunguza.
Hata hiyo mechi moja haitakiwi kwa sababu ratiba haiko vizuri. Wazipe timu zijiandae, ziende zikacheze away mechi za kimataifa. Hii ngao ya jamii ni kitu gani? Kwani lazima mcheze ndo ligi inaanza?
Ndio ufunguzi.
Kabla ya hapo bado tulikuwa tunacheza.
Sasa si kabla enzi hizo.
Tumeshabanwa na ratiba. Hizi timu wanazihurumiaje kuwapa wao sifa kwa katika maisha yao?
Sasa semeji, timu zinahurumiwa au timu zimetengenezwa ili zicheze mpira na ikiwemo ngao ya jamii?
Sasa wangefanya hivi, wangesubiri ligi kwanza kuifungua. Simba na Yanga wakacheza mechi zao za kimataifa, wakirudi wacheze ngao ya jamii, tuendelee na ligi.
Lazima itazidi kubana zaidi.
Sasa kama inabana zaidi hapa, maandalizi ya timu wanasaidia, faida yao ni nini? Wao ni kunufaika tu TFF, Simba na Yanga zinapocheza.
Lakini uone kama shemeji wamewachia mpaka matamasha yenu yamepata tarehe. Wangesema basi mcheze huku.
Kwa ehe, huyo sasa tunasema kwamba ni baba CFA kumwachilia mtoto anazurura mpaka hajulikani aliko. Wewe ni baba ambaye huna maana. TFF angesema hakuna matamasha Simba na Yanga.
Nyie mngekubali.
Si ukubwa si kuzindua jezi. Tutafanya siku yote ratiba ikikaa. Lakini hivi Simba na Yanga wanaziumiza TFF na bodi ya ligi. Wao hawakupata ratiba ya CAF ya mashindano ya CAF ya klabu bingwa na shirikisho pamoja na Chani na AFCON hawakupata, na kombe la dunia.
Walipata. Walipata. Walipata.
Sasa inakuwaje ratiba wametengeneza namna kuziumiza?
Lakini mbona shemeji Yanga wanasema wao wako tayari kucheza siku yoyote tu.
Yanga anaweza akakwambia yuko tayari, kila mtu ana malengo yake tofauti. Wao wanakuambia kwenye klabu bingwa barani Afrika wanataka nani, target yao ni kuingia makundi.
Kuingia makundi.
Simba hana target hiyo, Simba ana target ya kwenda kucheza finali.
Ha, kumbe.
Sasa lazima malengo yawe tofauti, na ndio Simba tujaribu kuangalia logistics ya ndege ya kuweza kusafiri kufika mpaka Botswana anakokwenda Simba au Namibia au Angola, usafiri wake ukoje? Kwa sababu ingekuwa Ulaya mimi singekuwa na doubt. Kwa sababu Ulaya ni kama boda boda tu ndege. Ukiigusa umeipata umeondoka. Umenielewa? Lakini sisi huku East Africa, huku SADC tuna matatizo.
Na sasa hapa tunataka tuwaone kweli mliandaa timu kucheza kila baadaye. Mbona Ahmed Ally anasema kwamba mko tayari?
Sikiliza mimi nisikilize basi. Tunachotaka kuzungumzia uhalisia.
Ndio.
Vilabu haviwezi kukataa. Kwa sababu baba akasema mcheze, mtacheza.
Ndio.
Lakini waona kwamba timu hizi zilizowaletea sifa wanaziumiza. Kuna sababu gani ya kuleta hii mechi karibu baada ya kuambia jiandaeni mtafute usafiri mkacheze? Ile maana kwa sisi tarehe 16 mpaka Simba siku ngapi? Siku 4, si ndio? Sasa katika siku 4 kuzunguka na ndege, utoke hapo uende Addis Ababa ukaambiwa ndege inakwenda kesho, uje ufike, zibaki. Hali ya hewa unazoea saa ngapi?
Sasa semeji hapo si hapo karibu tu, hata uende Addis Ababa. Si hapo tu hapo.
Hao wenyewe wakija hapo kwetu wanakohoa kutwa nzima na joto la Dar es Salaam, huenda kwa kuna baridi. Useme nielewa, hali ya hewa imetofautishana kwa sababu wameweka watu huko kwamba fika mapema, uzoe hali ya hewa, upate mawili matatu yenye kwenye nchi hiyo ili uwe kwenye ubora. Kwa sababu nchi zote tunaona za wenzetu zina mashirikisho ya soka yanazibeba timu kubwa kwa sababu ya kunufaika kitaifa.
Kimataifa.
Na kitaifa ndani ya taifa hilo kwamba timu yao ikifanya vizuri wao wanapata sifa na nchi yao inapata sifa. Lakini hao watu wanaangalia kwamba namna gani kitapatikana mapato ya wao kufanyia mambo yao. Haiwezekani wewe tarehe 16 ucheze watu wanasafiri vipi?
Ujumbe wako umefika. Nimesikia tetesi kwamba Haji Manara anarudi Simba, umesikia? Mbona wafikiria sana?
Haji Manara hawezi kurudi Simba.
Kwa nini?
Hawezi. Itakuwa ni binadamu wa kwanza mwenye roho ngumu, hata Hitler ana unafuu.
Haji Manara akirudi Simba.
Akirudi Simba nitajua kumbe siku inaumbwa aibu katika dunia hii haja kuwepo.
Alikuwa hajazaliwa yani.
Alikuwa hajazaliwa. Yaani atakuwa haijui. Atakuwa haijui. Lakini kama ni binadamu mwenye akili timamu, anataka kutengeneza status yake aliyokuwa nayo, yeye akae Yanga tu.
Kwa nini humtaki?
Sio kama simtaki. Mimi namhurumia yeye maisha yake. Kwa sababu hakuna binadamu yote atakayemwamini tena katika maisha.
Kivipi?
Sio, umenielewa? Hatuzungumzii uwezo wake aliyokuwa nayo, lakini tunaangalia athari anaweza kuipata kwamba hataaminika kwa mtu.
Yoyote.
Sasa ambia huyu bwana ana maana, kaka huko anaondoka, huyu kaka huko kaondoka, huyu kaka hapa kaondoka, huyu kaka, sio, umenielewa? Kwa hiyo kuna kitu unaweza ukakitengeneza thamani yako wewe mwenyewe. Sio, umeelewa?
Ndio.
Maisha unatengeneza thamani yako mwenyewe.
Mwenyewe.
Lakini kama ataamua hivyo, haya, lakini na imani haja na kitimamu hawezi kufanya hilo.
Kweli propaganda
Hawezi. Hawezi. Hiyo itakuwa limetengenezwa tu. Hawezi. Sio tuachia mediali wetu.
Anawatosha.
Tulishamzoea, ni mtu ambaye ni mpambanaji. Sasa hivi ukimwona anang'aa na kitambi kanenepa, utafikiri timu ina makombe 10, 15. Yaani kasha kwa kama Simba sasa hivi kama Manchester United. Wao hawahitaji nini? Hawahitaji vikombe, wakishinda hiyo ni zawadi, lakini wao wanachotaka kufanya biashara. Sisi hatutaki hilo. Sisi tunataka ushindi.
Simba imekuwa kama Manchester United.
Hatutaki sisi timu namna hiyo. Wewe kila siku mpaka mpira uishe ndio mfurahie timu gani ya namna hiyo? Mwaka huu hatutaki hiyo. Ya kwanza tumeshikilia mioyo mpaka mpira uishe ndio uanze kushangilia.
Unashikilia hivi.
Tunaweza kushangilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kwa nini shemeji umesema kwamba Simba imekuwa kama Manchester United?
Sasa kasi miaka mitatu tunakwenda mwaka wa 5 tuna kikombe, tusemeje?
Hatuna vikombe sisi. Sisi tunalingia nguo nzuri, kupendeza, kufurahia. Lakini mambo mengine tunapokwenda uwanja mwisho tunasema Benjamin Mkapa ni nyumbani kwetu. Alafu kama hizo tetesi ni za kweli kwamba akachagua uwanja wa Benjamin Mkapa ndio uwanja wake.
Hiyo sote tetesi sio kweli.
Sasa uwanja wa serikali utakuwaje wa kuchezewa mechi za ligi za namna hiyo? Wakati wanasema yule ni mechi kubwa tu.
Nyie ndio mmechagua huko wakachagua kule.
Nasema hivi, ule ni uwanja wa serikali.
Ndio.
Na unakuja kuchezewa mashindano makubwa.
Ndio.
Na tumesema tuutunze ili uweze kukaa kwenye kiwango cha FIFA.
Ndio.
Tukichezea ligi inakuwaje?
Hiyo si ilikuwa tunasubiri chani.
Ya kufanyaje?
Chani ndio ilikuwa uwanja ulitunzwa kwa sababu ya chani. Au ulikuwa unataka nyumbani kwako kwa Mkapa?
Na ndio maana nasema hivi, Simba wafanye juu wajenge uwanja wao. Na miaka mitano hii ninavyoona Simba naweza kadhalika sana.
Kwa nini?
Mimi najua, mimi si niko mjini hapa. Mimi kuna vitu vingi sana navipata. Hii miaka mitano tunakwenda nayo hii, tusikikaa vizuri, ikawa afadhali iliyopita.
Ndio. Yaani hii mitatu inayokuja ikawa bora ile iliyopita.
Bora iliyopita.
Sasa iliyopita hamjachukua kombe chochote itakuwaje bora?
Ikawa bora, inakuwa bora kidogo, unafunga goli moja, unavumilia, unazizika. Sasa utakuwa umeshazoea.
Hivi tutakuwa tunakupa goli tano tano.
Wewe kusikia Simba na Yanga uendi.
Tunaogopa.
Unaogopa wewe. Na TV yenyewe unazima basi, au unatafuta godoro kwenye miti kama uko vizuri unakwenda unalala basi. Unasikiliza matokeo yakipita unajua nilijua. Unanielewa? Kwa kweli tunachotaka sisi kwa hiki kilichofanywa na timu jinsi ilivyo, tunahitaji matokeo. Tunahitaji matokeo.
Na ubingwa.
Na ubingwa tunahitaji. Ndio hiyo, ukija kushinda si lazima ndio tunatafuta ubingwa.
Sijui siku ukimfunga Yanga shemeji, sijui. Ila naahidi nitakuwepo.
Sawa, na tutakuwa wote. Na mimi nitakwenda kwa Ally Kamwe niazime ofisi yake dakika 15. Nikae kwa nifanye kazi pale kwenye ofisi yake.
Ufanye kazi pale. Maksudi tunaambia nipishe kwanza.
Makusudi. Makusudi. Na nitampa zawadi ya jezi ya kisasa ya kuskani. Kwa sababu ya kwake hana uwezo wa kuskani.
Ile ya kwake askani ile.
Ukiskani simu umeua.
Sawa shemeji, waage mimi nikimbie.
Tuombe Mwenyezi Mungu, ni wiki ya Simba, tumezindua Mafinga. Lakini bwana Ahmed Ally anapambana na Simba.
Kwa nini?
Alikuwa Iringa jana, nikajua hata kuwepo Dar es Salaam.
Ghafla ukamuona.
Saa 2 nimemuona.
Ndio.
Hiyo ni hazina ya Simba. Hiyo hazina ya Simba.
Sawa sawa.
Yaani Simba walikaa vizuri, wakaplani, wakafikiri chaguo sahihi. Ni mtu ambaye anajitolea kwa muda mwingi kwa ajili ya Simba yake. Ile mimi sina mashaka nalo. Nimpongeze sana.
Wewe kusema anaweza kaisha hata motoni yule.
Hiyo mimi nimpongeze sana. Nimpongeze sana, tumepata mtu sahihi. Anakwenda na ratiba zake kiuhakika, kiusahihi, ni jambo jema. Ni jambo jema.
Na jana kaliungurumisha pale.
Aliungurumisha sana. Sana, sana. Anatufaa. Na amepata bahati nzuri, watu wote, mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba, wanachama, viongozi tunamuelewa. Ni mara nyingi amekuwa kama godoro. Najua godoro haliogopi uzito. Wewe lala tu, ukiamka linainuka. Kwa hiyo hata yeye yuko hivyo, yani pressure aina yoyote kama godoro.
Kwa Ahmed Ally kama godoro.
Godoro haliogopi uzito. Wewe lala, amka, linainuka, ukija uje mnene, mwembamba, mzito gani utalala, utaamka. Sasa yule pressure aina yoyote anahimili.
Ahmed Ally huyo.
Mawimbi yote anayopiga yeye anahimili.
Ndio.
Tunakaa sawa, tunaendelea. Sasa hivi wana Simba tuko peponi. Hatujui tena mambo sisi tulifungwa miaka mitatu iliyopita. Tuko kwenye mambo mapya. Simba kama imepanda daraja jana.
Ngoja ifunge tarehe 16.
Hayo ndio tutaanza mapya. Sasa hivi Simba ni clean, ni safi kama imepanda jana. Kwa hiyo tuko sawa sawa.
Shemeji, mimi nakukimbia.
Tuko pamoja shemeji.
Hii si ya zamani.
Hii ya zamani.
Hii ya zamani.
Hii sanda.
Sasa nyekundu yake sio ya hivyo.
Sio hivyo.
Nyekundu yake imeiva zaidi.
Si mzungu.
Mzungu.
You know, jezi imetoka bara la Ulaya. Hiyo jezi haijatoka Asia brother. Jezi ya Simba haijatoka Asia, imetoka Ulaya.
Jayrutty huyo.
Diodola sio mchezo. Kwanza tumsifie Joseph Rwegasira, Jayrutty Investment East Africa Company Limited, kwa sababu wale kupata tu mahusiano mazuri na Diodola sio jambo rahisi. Ina maana ni kweli ni mfanyabiashara aliyenyoka anayekubalika kimataifa. Pango pakavutia mchuzi kama mimi, Wataliano watakukimbizia mbali huko.
Tena kufungulia hata mlango wa ofisi.
Akufungulia mlango, akufunguli. Leo brother, jezi sio mchezo.
Wewe.
Wauze. Mimi na inshallah nafikiri nasubiri simu yako.
Bwana, mimi natamani kwamba shemeji asinunue jezi kwa pesa yake ya mfukoni. Wanafamilia, nafikiri mnatuelewa. Mimi naomba ninyi ambao kila siku mnamzungumza mzee Masatu, leo hii mkamuonyeshe sasa kwa vitendo. Jezi anataka hizi tatu tu, wala hata mambo mengi. Sio kwamba anashindwa kununua, ila mimi natamani mumnunulie nyie. Mimi natamani mtu mmoja tu ajitokeze aseme bwana, mimi nazinunua zote. Shukrani sana kwa kutufuatilia shemeji, mimi naondoka.
Tuko pamoja shemeji. Tuko pamoja.